Unaona maisha yako, jikaze kila kitu yote uko nafikiria kufanya, Ukifanya na kitu kimoja kenye nilijifunza leo, ndio mimi naona lifo ni partager na nikuoneshe nikitosha mwa hii Atomic Habits. Unasikia mwa hii kitabu inaonesha hii, unaona tabia za mingi zoko nazo, Zina depend na habitude, Zina make na tabia zonazoea fa vitu unazoea kafanya kila siku. Unasikia kama unajikuta unakuwa mregevu sana, unasikia maana inakuwa ni kama auzoeake fa sport par jour, kama uzoe piga pompage, na kama unajisikia uko na mtu wa kugondagonda sana, soit aukulake chakula unataka, soit wewe uone uko mtu wa regime, soit ile regime yako auifuatilie yake à la loupe, ndio unakia kutana resultats utapata zinakuwa za negativite na positivite. Jua tuko mwa hii dunia viko hivi, kuko gauche na kuko droite, na hizi zote hakuna fasi kutabakia mtupu. Kama droite haigusi, gauche itagusa. Kama gauche haigusi, droite itagusa. Unasikia? Asopo kwenye utachagula side gani ndio utatumikisha sana. Unasikia? Juu maisha mwa maisha tujue, unajua kuna kwa Mungu na shetani. Unasikia? Mungu akosa kwa maisha yako, shetani automatiquement atakuwa mwe. Automatiquement. Unasikia? Ndio tu nipenda tu nikumbushe pale kwenye huko. Angalia kile kitu yote unapenda kitu uachieve, unapenda uaccomplir, unapenda kuwe mtu mwenye au kwa kujisikia maburegevu buregevu, anza piga pompage, pompage kila siku. Utakuwa unakuwa sikia kale kama maumivu me utakuwa fit. Kama unapenda mimi napenda nikuwe napiga 100 pompage, anza kwanza leo, anza piga kwanza 10 pompage. Kesho 10, kisha kesho yake ndio unaanza hivi nishapiga hivi nishazoea hii 10, ongeza tena ikuwa hata 20, vile na vile kidogo kidogo, na mtu anaendelea. Me ya maana usipitishe siku na kufanya. Kama uko unajifunza lugha mpya bro, kama uko unajifunza lugha mpya, jikaze atoinge ku Instagram, YouTube, TikTok, jikaze kila siku. Uko najua niko na hii 10 minutes, 20 minutes, niko napenda nijifunze lugha mpya, niko napenda nijifunze kosi mpya. Unasikia? Kama uko mtu wa positivity, uko mtu wa kupenda partager positivité hivi, kila siku ajikaza upartage le watu positivité juu bale watu wakuwa kuwa aligné na hao. Sasa mimi ni mtu wa positivité, faut kila siku nakuwa na create video juu itakusaidia wewe mtu wa mwenzangu wa positivité, ukuwa kila siku ku focus kwa vile vyako unapenda fanya bila yuko ndani ya moyo wako. Juu mimi siko hapa kwambia sasa ufanye hiki uache hiki ufanye juu hata na mie kwa vyako kila mtu yote mtu ananiambia nyo nafaa vyote mimi najisikia nyo mimi tu napenda tu nikumbushe mimi ni watu wa kulamusha kile kitu ya ndani yako. Unasikia? Unawaza tangia leo ndaanza kuanza piga sport, ndaanza kupiga team. Kwa watu wengi wanadhania kwenda mjimu ni kwenda juu mpaka uvimbe mwili kwa kabambi. Hapana. Inakuwa ni kwenda tena kwa jitengeneza ile maumivu huko unasikia. Unasikia ushakuwa mtu mosha kuwa habitué ku maumivu. Au kila kitu yote itakusumbua akili. Ka kitu tu kadogo wewe ule unaanza panike, utapanike tena. Hata inakuwa unajua hii ni ya muda, ni temporary itapita. Juu ni vitu unaishi kila siku. Unasikia? Ile ndio nipenda nikumbushe. Wala kama uko mtu saa mie hivi wa kupenda soma, unasikia, unapaswa kuwa jikaza kila siku, unajipatia 10 minutes huko mkitabu unasoma, lakini usipitishe siku. Usiangalia sasa niko na kitabu sina kitabu bro, uko na Biblia pale. Biblia ni kila siku unapasha isoma. Unasikia, na Biblia iko na 66 livres. Unasikia, kila siku unasoma chapitre moja pale hivyo kwa jifunza. Kila siku unasoma livre size, jua hizo hizo ni pesa, unauza pesa yako, unakuwa unasoma kila siku 10 chapitre 10 chapitre. Ukisoma 10 chapitre ushakuwa extraordinaire. 10 minutes sha 20 minutes hapo ndio utachagua kama ni saa moja unajipatia kusomea, maana uwe le meilleur version de toi-même, ukuwe bora. Ndio kitu ye mtu anapigania yake ile. Haiko sema mpaka ufanye vitu vyote à la fois. Unasikia? Ifo kila siku kama uko mnyumba, ifo kila siku uko unatakatisha viatu yako, mapapako unaitakatisha, unakoropa. Unaona, ukikosa siku moja hakuna shida. Iko sasa sikinywa kurense. Ukosa siku moja kurense hakuna problem. Ukosa siku mbili hakuna problem. Mais ukosa semaine moja ndio utaelewa sasa resultat ya kukosa rinse. Mais unajua hivi kisina kwa ile siku moja itaweza toka mo semaine, itaweza toka mo mwezi. Ndio si vitu viko. Kama uliwaze wana mitangia leo mimi sasa siku wanafunzi, mimi napenda mimi nianze toka wale 5 premier. Nianze toka mba kwanza. Anyo na safari funi kwa naanza jifunza. Kila siku unakuwa unajifunza. Ukikosa siku kujifunza ujue kama unapoteza. Hiyo si mimi nafaka. Mimi nikosa hata siku moja, nakosa hata saa ya kusoma. Unaweza sisi nilipoteza journée yangu yote.
Na nishaka kuwa hivi sasa hivi na gisi naanza create ma video, nikosa hata siku moja ya create video, naona sasa sina journée yangu nilipoteza, hakuna vyenye nilifanya. Unasikia ile yote nakuwa na kufunzwa, nakuwa mtu mwenye akili yako ishakuwa update. Unasikia ushe habitué ku vitu vikubwa, kufanya vitu vikubwa. Mais ukuwa pale vile we ule unalamuka hauna objectif, unalamuka tu, unaenda unaanza fanya vyote tu na vinakuya tu unafanya. Unaanza wewe ule unasema unapata idea il faut nisome leo livre, unasema ah, ndakisoma kesho. Unasema ah, saa il faut saa nipige saa 10 pompage. Ndio ule mtu wa ndani yako kwa kwambia piga 10 pompage, unasema ah, ndaipiga saa mimi namaliza kula, ndaipiga magharibi. Unalamuka piga, ndaipiga magharibi. Unafika magharibi utaipiga, ah, ndaipiga kesho asubuhi, na ndio ujue usharibisha maisha yako. Ndio ujue, ndio nakuanzia hivi gauche na droite ni vyote ni vimoe. Ukikosa tu kutumikisha droite, gauche itagusa, droite gauche itatumika. Ukikosa tumikisha gauche, droite itatumika. Tiele mwakili one hao wa Cristiano, wa Messi, wa Ronaldinho, hao watu wote wanajua ni watu wanakuwa kwa passe. Unaona hii 24 Mungu anakupatiaka ni kila siku action, kila siku, kila siku, kila siku bro. Kama kitu chote unapenda ukijidonea info utakuwa extraordinaire na hakuna mtu atakuzuia, hakuna mtu atakurudisha nyuma. Hiyo mimi nakwambia ni kweli, juu mimi ndio maisha yangu mimi naishi juu kabisa. Aingelikuwa mie kuji update ni kufanya vile yote mimi nataka kufanya kila siku, kama siko hapa kwenye niko unasikia me ile tu ni experience mimi nishakuwa nayo na nakupatia. Jikaze kama unapenda, anza soma kwanza, soma kitabu live, soma kwanza Bible na kwambia ndio mama wa vitabu kila siku wajipatia chapitre moja hata verse mbili tatu, unasoma unapumzika, kesho vile unasikia. Kama uko mtu unapenda anza andika, tafuta vya kuandika kwa ma positivité, kuandika mimi ni mshindi, mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mzima, jiandikie vile vitu ya mapositivité. Ndio nakwambia kila siku na kujinenea mema, unapaswa kuwa kila siku na update, unalamuka unasema mimi ni mshindi, mimi niko na maisha bora, mimi ndaweza mahali pote wengine wawezake, fasi yote kwa mimi nafika siwezi shindwa, mimi ndafaulu na kila kitu niko kwa lazima kifaulu, na niko famous. Ndio sisi nasema mimi niko mtu mkubwa, nasikia niko mtu mkubwa, naishi maisha mazuri, maisha yenye amani na furaha, maisha bora. Nasikia najiamini, najisamini, najikubali na najipenda, najitia wa kwanza mkila kitu. Unasikia? So nakuwa kwa tena mtu wa vile wa affirmation vile bro, utaona isita kwa kama uko mtu unapenda ukuwe naomba, anza kila siku kuwa naomba, kila siku endao kwa Mungu, ukipata muda omba, ukuwe na jihabituer mu vitu tona changement kwambia ka après 5 ans bila tu kwa faa sai ndio itakujulisha après 5 utakuwa na jujue 5 itafika bila we ama we, bila effort zako ama effort zako zitafika. Ni vitu vya wewe ulifanya ndio mwele 5 utapata mo résultat, ni vitu vya kufanya utaona vile vitakuwa mwile 5. Mimi ni yangu tu, nipenda tu niseme, nipenda nipase message mimi nilipata kwa siku ya leo. Mimi ni Musa Akilimali Gregoire. Kama uko pale jikazo, like na ucomment na ushare kusudi usipata ma video zingine ziziko saa hizi. Unasikia ndugu yangu, rafiki yangu, kakangu, Mungu atubariki. Peace. Habitude, changer zile habitude.